Askofu Dr. Emmanuel Madege, askofu wa jimbo la Ilala Mashariki. Kwamba nimeweza kufika mahali hapa kufungua kongamano hili la wanaume wa jimbo hili la Ilala Mashariki, na lengo kubwa la kongamano hili ni kumrudisha mwanamume katika nafasi yake, aweze kukaa katika nafasi yake ambayo Mungu amemkusudia, lakini pia aweze kutimiza wajibu wake kwa Mungu na kwa kanisa na kwa ulimwengu. Na katika ufunguzi huu nimekuwa na ujumbe kwamba ufalme wa Mungu kwanza. Wanaume wamekuwa bize sana kutafuta wale nini, wanywe nini na wavae nini, wakawa wamekosa nafasi kwa ajili ya kuhudhuria ibada, kuomba, kufanya mikutano ya Injili na kuweza kuhudhuria hata katika vipindi vyao wenyewe wanaume. Na kwa misingi hiyo wanakuwa wametoka nje ya reli, na kongamano hili linalenga kuwarudisha kwenye reli ili waweze kutimiza wajibu wao kama wanaume wa Mungu, wa kanisa. Na ni hivyo kwamba litawasaidia sana wanaume na kuwaamsha, kwa sababu maneno ya Mungu siku zote yanaweza yakamfundisha mtu na kumrekebisha na kumweka katika njia stahiki. Yeyote atakayeyasikia na kuyaelewa na kuyaweka katika matendo yatamletea mabadiliko. Na ndiyo maana Bwana Yesu akasema, nasema na ninyi wenye masikio, na mahali pengine akasema mwenye masikio na asikie. Ukisikia na ukatenda utapona, lakini ukisikia usipotenda utabakia vile vile. Lakini tunamwamini Mungu ya kwamba wanaume wa jimbo hili la Ilala Mashariki watabadilika, watakaa katika nafasi zao, waweze kumtumikia Mungu na kumzalia matunda. Huo ni utaratibu wetu katika kalenda yetu ya mwaka. Yanakuweko makongamano ambayo yanaandaliwa. Ni kila mwaka tunafanya hivyo. Na sio tu idara ya wanaume, hata idara ya wanawake, idara ya watoto, idara ya vijana. Kila idara inakuwa na makongamano yake yanayolenga kuwaamsha watu wa idara hiyo, kama ni wanaume, waweze kutimiza wajibu wao na kumtumikia Mungu. Wito wangu kwa wanaume ni kwamba tuamke, tupunguze ubize ili tupate nafasi ya kumtumikia Mungu. Wanaume wako bize sana na mambo ya kutafuta mali za dunia na shughuli za dunia hii. Kwa hiyo wanakosa muda na Mungu. Kwa hiyo tumpe Mungu nafasi yake tuweze kumtumikia na kuzalia matunda. Kanisa la TAG tumefanya maombi mengi ya kufunga siku 21, si mara moja, si mara mbili, na hata mwaka huu tumefanya hivyo kwa lengo la kwamba uchaguzi wetu uwe wa amani na wa mafanikio, na Mungu atupe viongozi anaowataka yeye, ambao wataweza kuwahudumia Watanzania, kuleta maendeleo kwa nchi yetu na kuzitumia rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya manufaa ya Watanzania.
Jina langu naitwa Isaac Twalangete Mwanjabeki, mchungaji wa kanisa hili kwa muda mrefu, lakini mara nyingi ninashukuru Mungu sana kwamba semina nyingi za kanisa la TAG kuanzia ngazi ya section, jimbo, huwa mara nyingi wanakuja hapa kufanya hizo semina au makongamano. Kwa ninachomshukuru Mungu ni pale ambapo Mungu aliweka maono haya katika kanisa letu la TAG Gongo la Mboto Solomon Temple. Na mara nyingi semina zilizofanyika tumeona matokeo yanaonyesha kwamba watu wameamka, ni sawasawa na wito wa Tanzania Assemblies of God kwamba moto wa uamsho ili kusudi lipo kusudi la Mungu kuhakikisha watu wanasimama na Mungu, wanaendelea vizuri. Kwa ninaamini kongamano hili ambalo limeletwa na uongozi wa CMF jimbo la Ilala Mashariki litaleta mabadiliko makubwa.
Naitwa Isaya Mzoro wa Kristo, ni mkurugenzi wa idara ya CMF Christian Men's Fellowship katika jimbo la Ilala Mashariki.
Leo ni siku yetu ya kwanza, tunazindua kongamano letu la siku 3 la wanaume ambalo lina maudhui isemayo mwanaume amtafutaye Mungu. Kitu tunachokilenga pale ni hiki kwamba mwanaume awe kweli mtu wa kumtafuta Mungu katika maisha yake. Kila mwaka tunakuwa na makongamano haya, lakini mwaka mmoja tunaruka, tunafanya mzunguko kongamano la kijimbo, na hili ni kongamano la kitaifa. Lakini badala ya kulifanyia pahali pamoja kwa nchi nzima ya Tanzania, limegawanywa kwenye majimbo. Kwa hiyo hata wanenaji walioko hapa ni mnenaji wa kitaifa anayemwakilisha askofu mkuu. Kwa hiyo hili ni kongamano la kitaifa na ni kweli kabisa limekuwa na matokeo mazuri. Tunaanza leo kwa sababu idadi ya wanaume walioingia mpaka sasa hivi hapo kwa hesabu tuliyokuwa tumesajili ni watu 100, wamefika kama 107 sasa. Idadi hiyo ni kubwa ukilinganisha na tabia ya wanaume ambao mara nyingi wanakuwa ni wazito kushiriki. Sasa hapa naona tayari mwelekeo kwamba kile ambacho tunakitafuta kwa mwanaume kinapatikana. Mwanaume anaanza kurudi katika nafasi yake ya kumtafuta Mungu ili atumike kwa ukamilifu wote. Malengo makuu ya makusudi haya, ya makongamano haya ni kusimama katika makusudi ya idara yetu ya CMF. Yako 11 lakini sitayataja yote hapa. Kitu kinachotakiwa hapa ni mwanaume arudi katika kufanya ibada na Mungu, kuwa karibu na Mungu kwa ibada. Kingine ni kuwalea vijana katika njia ipasayo, wamjue Mungu tangu ujana wao. Na idara yetu ya wanaume imekabidhiwa kitengo kinachoitwa Royal Rangers. Tuwalee vijana wadogo tangu udogo wao, wale ambao wanatakiwa katika madarasa ya watoto wadogo, tuwalee sisi watu wazima, kwa sababu malezi yamebadilika. Metropolitan lifestyle sasa hivi imekuwa perverted, imeingiliwa na vitu vingi sana, kiasi ambacho tusipowashika watoto tangu mapema tutawapoteza. Eneo jingine ambalo tunahitaji ni kwamba wanaume wajifunze mbinu sahihi za kujasiria mali, za kutafuta mali na kutamalaki. Jambo hili limepungua sana kwa watu wengi, walikuwa wamebobea kwenye kutafuta kazi za ajira badala ya kujiajiri na kujiwezesha kujitafutia mali kwa njia mbalimbali.
Naitwa Mchungaji Arbogasti Taremo. Kwa neema ya Mungu pia mimi ni mwangalizi wa sehemu ya airport, tunazoea kuita section. Kongamano hili litatusaidia sana kuamsha wanaume katika jimbo letu la Ilala Mashariki. Huwa tunajifunza mambo ya msingi sana yanayomhusu mwanaume katika jimbo letu la Ilala Mashariki, na lengo hasa ni kujaribu kumsaidia mwanaume ili aweze kurudi kanisani, mwanaume akiwa kama utukufu wa Mungu, aweze kusimama na familia yake, lakini pamoja na kanisa la Bwana kwa ajili ya kumtumikia Mungu.